Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu aliye hai. Ni tafakari yangu na kufikiri kwa hapa tulipofikia juu ya nchi yetu au juu ya taifa letu la Tanzania. Kwa hatua iliyopo si hatua nzuri sana ya kukimbizana watu wema wasiwemo katika nchi hii. Wale wanaoweza kupinga mabaya, wanaoweza kukemea mabaya na kutafuta kutumia watu wasiojulikana ili kwenda kuwateka na kuwaua na kuwapoteza. Mimi ninachosema tumefikia hapa tulipo kwa sababu tawala na mamlaka zimesikiliza uongo, zimekubali kusikiliza udanganyifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Methali, Methali 29 mstari wa 12 inasema kwamba mwenye mamlaka au mtawala akisikiliza uongo, wale anaowaongoza wanakuwa ni waovu. Mtawala anaposikiliza uongo, basi wale anaowaongoza wanakuwa ni waovu, au wale wasaidizi wake wanakuwa ni waovu, kwa sababu amekubali kupokea uongo, halafu matokeo yake amewafanya hao wengine wanakuwa ni waovu. Swala kujiuliza na ukifikiri, ukijaribu kuangalia kwamba wako wachungaji leo wamelisaidia sana taifa la Tanzania kukemea mabaya, kupinga dhuluma. Leo hii ndiyo wanaoandamwa. Tukiangalia kuna watumishi kadhaa hawaonekani. Yuko mchungaji Mbarikiwa, yuko mchungaji Abiudi, yuko mchungaji Gwajima, yuko mchungaji Dickson. Hao wote hawaonekani. Hawaonekani. Na ukiangalia hata Polepole pia haonekani, kwa sababu hao ilikuwa ni sosi kubwa ya kupinga ubaya juu ya taifa la Tanzania. Kwa sababu gani? Nadhani inaweza kuwa kuna mtu alijitokeza akasema hawa watu hawa wanaopinga mabaya wanaharibu amani ya nchi. Basi unakuta kwamba kwa sababu mkuu amesikiliza maneno ya uongo, hawa wameendelea kufanya ubaya na uovu. Ndio maana matokeo yake mtu akipinga ubaya, akipinga dhuluma, anaambiwa anaharibu amani ya nchi. Anatumiwa watu wasiojulikana, wanaenda kumteka. Tena sasa hivi wanateka usiku, usiku wa manane. Nchi ilikofikia sio penyewe. Ni vema tujue ni wapi tulipokosea. Tukae chini tuzungumze. Tukae chini tuzungumze. Mimi nakuhakikishia suluhisho sio hilo la kuua mtu au kuondoa uhai wa mtu au kumfanya mtu apotee. Sio suluhisho. Mimi nakwambia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6 mstari wa 9 nasema kwamba amwagae damu ya mwanadamu naye damu yake hiyo itamwagwa. Yaani usijaribu kusubutu kumwaga damu ya mtu isiyokuwa na hatia. Usijaribu kuimwaga damu ya mtu ambayo haina hatia. Ina damu tu inayosimama kupinga ubaya na kukwambia acha mabaya, acha maonezi, acha dhuluma, acha ufisadi, acha wizi, acha ubadhirifu wa mali za umma. Huyo mtu aonekane anapinga mamlaka. Hapana, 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 hapana. Mtu anakuonesha njia iliyo njema ni hii. Mtu kukuonesha njia iliyo njema, achana na hiyo njia mbaya, fuata njia hii. Huyo mtu si kwamba hakupendi, si kwamba anahatarisha amani ya nchi. Huyo mtu anaitakia mema nchi. Nchi iliingia kwenye ghadhabu ya kupigwa, taifa liliingia kupigwa kwa sababu ya ubaya na uovu. Sasa mimi niseme tulikofikia sio kuzuri. Tulikofikia sio kuzuri kabisa. Sio vizuri, sio vizuri kumwaga damu ya mtu. Sio vizuri kumuinda mtu. Sio vizuri. Ukiangalia watumishi hao wamesimama kupinga mabaya. Leo hii wamekimbia juu ya nchi yao kwa sababu wanatafutwa kupotezwa uhai wao, kutekwa. Hasa ukikaa kujiuliza hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu mkuu tawala hazisimami kukemea neno linaloitwa utekaji. Ndio maana huko tunakoelekea, mtu yoyote, kiumbe yoyote, muhuni yoyote, utekaji itakuwa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu ni kitu ambacho kimeanza kidogo kidogo, hasa hivi kimechukua patamu, hasa hivi limekuwa ni ongezeko kubwa, kwa sababu hakuna kiongozi yoyote aliyesimama kupinga utekaji. Hakuna, hakuna.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba, mimi nachosema kwamba jaribu kaa chini, fikiri kwamba wakati tulionao sio rafiki, wakati tulionao sio mzuri, wakati tulionao tunahitaji kukaa chini, tuzungumze, tujue ni wapi tulikokosea ili tulirejeshe taifa kwenye mwenendo mzuri. Mungu akubariki na Mungu akupe neema ya kufikiri na kutafakari haya. Basi tukutane, kuwa na wakati mwema. Amen.